Bismillahi rrahmani rrahim. Ahibai lmushahidina walmushahidati, ahlan bihadharatikum jamian. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwapeleka mashtaka yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu kaumu zake. Tusikize ni mashtaka gani ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ayapeleka kwa Mwenyezi Mungu kuhusu kaumu yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Quran, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndani ya Qur'ani mashtaka aloshtaki Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu kaumu zake. Atuambia waqala ar-rasulu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Rabbi, ewe Mola, ewe mlezi, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, hakika kaumu yangu wamekigura hiki kitabu Quran. Yani sio kwamba hawakisomi, la, mashallah, hizbu watu wanahitimu baada ya wiki, baada ya wiki mbili, baada ya mwezi, watu wanahifadhisha, kuna madaris ya tahfidhi alquran. Lakini sio kwamba wamekigura kitabu, wameyagura yale yaliyomo ndani ya kitabu ambayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ndio waloyagura, lakini kusoma wakisoma, lakini yale yaliyomo ndani wameyagura, hawataki kuyafuata. Wamegura Quran na wakafuata vitabu vingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewateremshia Mayahudi at-Taurat kwa lugha ya Ibria ambayo ni lugha ya Nabii Allah Musa alayhi salam. Lakini Mayahudi hawakutosheka na Taurat, la, walikigura kile kitabu cha Taurat na wakawa wako na Mishnai na Talmud. Hivi ni vitabu vya Kiyahudi maarufu. Mishnai ni vitabu ambavyo kwamba kuna riwaya, kama sisi tuko na Sahih al-Bukhari kuna riwaya, na wao pia Mishnai ni riwaya. Riwaya min Musa ila Harun ila Yusha ibn Nun ila Bani Israil, riwayat. Na wako na Talmud. Talmud nao ni kitabu cha fiqhi cha wanavyoni wao. Wamekigura kitabu cha Taurati ambacho ni kwa lugha ya Ibria, wakafuata Mishnai na Talmud. Na kisha hukwambia kwamba lau hutofuata Mishnai na Talmud, hivi vitabu viwili, basi wewe ni kafir. Kama sisi An-Naswara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemletea Nabii Allah Isa kitabu Injil kwa lugha ya Aramia ambayo ni lugha ya Nabii Allah Isa. Lakini Manaswara walikigura kitabu cha Injil ambacho kwa lugha ya Aramia, kitabu asli, walikigura kitabu cha Injil na wakafuata Injili Luka na Injili Matthew na wengineo, wamekigura. Na sisi pia Ahlul Quran, Mwenyezi Mungu ametuletea Quran. Hichi ni kitabu ambacho kwamba ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu ameshatueleza kitabu kama hichi kiko na kila kitu. Wanazalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay, kiko na kila kitu, kimebainisha kila kitu. Lakini tumekiwacha kitabu kama hicho, na sisi pia tukawa ni kama Mayahudi na Manaswara, tukafuata vitabu vingine ambavyo sio Quran. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ittakhadhu akhbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha kwamba Mayahudi na Manaswara waliwafanya wale mashekhe zao arbaban, ni rabbi min dunillah, kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakawa wanawatwii yale wanaosema, zile fatwa zao na maneno yao, wakawa wanawatwii badala ya kumtwii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi pia hali ni hiyo hiyo.
Tumewacha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumefuata fatwa ambazo kwamba hazina msingi katika Quran. Waambiwa kwamba mwenye kuzini mwanamke na mwanamume walooa wapigwe mawe, rajmu hatta almaut, pigwe mawe mpaka kufa. Ukifungua ndani ya Qur'ani hutopata hata aya moja inayokwamba zungumzia kwamba apigwe mawe mtu anayezini mpaka kufa. Lakini watu wamefuata maneno ya wanavyoni, wamefuata fatwa ambazo kwamba hazina msingi katika dini. Na dini kama tunavyojua ni ya Mwenyezi Mungu. Ala lillahi ad-dinul khalis. Maana al-khalis ni kama kwa lugha ya Kiarabu ukisema dhahabul khalis, yani hii dhahabu ni pure, hakujaingia kitu chochote, ni safi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema ala lillahi ad-dinul khalis, dini ni ya Mwenyezi Mungu peke yake, hana mshirika wake katika dini. La rasul wala nabii hana mshirika. Rasul ni abalighishe basi, haruhusiwi kuongeza kitu wala kupunguza kitu katika sheria ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviteremsha hivi vitabu, na Mwenyezi Mungu anataka vitabu kama hivi ndivyo vifuatwe, wala sio kufuatwa yasokuwa maneno ya Mwenyezi Mungu. Ndio itakhadhu akhbarahum wakawatukuza na kuwatii. Na sisi pia tumewata Quran tukafuata fatwa ambazo kwamba sio za sawa wala hazina dalili yote katika Quran. Utasikia mwenye kuswa ambaye haswali hukumu yake ni auliwe, mwenye ambaye haswali hukumu yake afungwe jela. La asasa fi din, hazina msingi wowote katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana hapa kuna dini ya Mwenyezi Mungu na kuna na dini za wanadamu, sheria zao za binadamu, sio za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, tukiingia katika mada yetu ya leo, mada yetu ya leo ni mada muhimu sana, na ni mada ambayo kwamba tutatoa dalili kutoka ndani ya Quran, na daima dalili tutatoa ndani ya Qur'ani katika hizi khalqa zetu, kwa sababu tumerudi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, fala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathiran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hila hamuizingatihi Qur'ani, lau kitabu kama hichi kingekuwa kinatoka kwa asokuwa Mwenyezi Mungu, yani lau kitabu hichi kingekuwa chatoka kwa mwanadamu, basi la wajadu fihi ikhtilafan kathiran, mungepata ikhtilafu nyingi. Ina maana kitabu cha Mwenyezi Mungu hakina ikhtilafu, na wakati kunapokuwa na ikhtilafu, ina maana sisi ufahamu wetu ni wa makosa, lazima turudi tena tuangalie. Kwa hivyo kitabu cha Mwenyezi Mungu hakina ikhtilafu kabisa. Haki na haki, ujue haki ni moja, hakuna haki mbili, haki ni moja. Kwa hivyo dalili tutazitoa ndani ya Quran, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mada, anwani ya mada yetu ya leo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala anazitambua mila tatu na anazikubali hizi mila tatu. Sisi tuko na itikadi ambayo imewekwa ndani ya vichwa vyetu na ndani ya masikio yetu kwamba itikadi yenyewe ni kwamba hakuna atakayeingia peponi isipokuwa ni ummatul Quran, yani ummatu Muhammad peke yao ndio watakaoingia peponi. Lakini maneno kama haya sio ummatul Qurani mwanzo wameanza kuyasema, la, Mayahudi na Manaswara pia nao wamesema hivyo hivyo. Waqalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au naswara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia waqalu, na wakasema, lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au naswara, hatoingia peponi isipokuwa ni yule Myahudi atakayekuwa katika mila ya Kiyahudi ama mila ya Kinaswara. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawajibu, hata sisi pia tunasema sisi ndio tutakaoingia peponi. Mpaka kwenye hadithi kwamba siku ya Kiyama madhambi ya Muislamu yatatukuliwa apewe Yahudi ama Mnaswara na aingie motoni, na Muislamu aingie peponi. Tumezungumza hii mada na hii hadithi katika halka iliyopita. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha kwamba Mayahudi na Manaswara maneno hayo hayo wameyasema, lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au naswara. Mwenyezi Mungu akawajibu akamwambia, tilka amaniyuhum, hayo ni maneno yao, sio maneno yangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad, awambia leteni hoja zenu, leteni evidence kuonesha kwamba nyinyi ni kweli haya maneno, nyinyi ndio mtakoingia peponi. Na hivyo hivyo sisi ambao kwamba tunaosema kwamba sisi ndio tutakaoingia peponi, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni evidence kutoka ndani ya Qur'ani kwamba mila nyingine zote zitaingia motoni na sisi ndio tutakaoingia peponi, na kisha madhambi yetu ya yule ummatul Qur'ani yatatukuliwa apewe mila ya alo katika mila ya Yahudi ama Naswara. Leteni, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kwa hivyo hizi ni maneno yetu, sio maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema laisa biamaniyikum wala amaniyi ahli alkitab, sio hayo maneno yenu nyinyi Waislamu, wala amaniyi ahli alkitab, wala sio maneno ya hawa ahlul kitab. Man ya'mal su'a yujza bihi, mwenye kufanya kosa lolote, Mwenyezi Mungu asema man ya'mal su'a, hakusema man ya'mal su'a min al-yahudi au min an-nasara au min ummati al-Quran, la, man ya'mal su'a yujza bihi, yoyote atakayefanya ovu atalipwa. Wala yajidu lahu min duni llahi waliyan wala nasira, wala hatopata mbele ya Mwenyezi Mungu walii, yani mwenye kumtetea wala mwenye kumnusuru, hakuna kabisa. Mwenyezi Mungu anakataa, man ya'mal su'a yujza bihi, atalipwa yoyote, awe ni mtu aina yoyote. Mwenyezi Mungu hapa hakuchagua ni watu fulani, la, man ya'mal su'a. Kisha Mwenyezi Mungu aendelea, wa man ya'mal minas salihati min dhakari au untha, na yoyote mwenye kufanya mazuri, min dhakarin, awe ni mume au awe ni mke. Hakusema mke wa mume kutoka ummatul Quran, ama hakusema mke kutoka ummatul Quran, la, dhakar au wa untha, mume ama mwanamke. Wa huwa mu'minun, na akawa anamwamini Mwenyezi Mungu kwamba yuko kweli Mwenyezi Mungu, akawa anamwamini. Faulaika yadkhuluna aljannata wala yudhlamuna naqira, hao wataingizwa peponi, wala yudhlamuna naqira, wala hawatudhulumiwa hata amali ndogo mfano wa mbegu ya tende, hawadhulumiwi. Kwa hivyo ndugu Muislamu, unaposema kwamba sisi ndo tutakaoingia peponi peke yetu, Mayahudi na Manaswara hawatoingia peponi, Mwenyezi Mungu anakujibu akwambia, laisa biamaniyikum wala amaniyi ahlul kitab, man ya'mal su'a yujza bihi. Kwa hivyo kila mmoja katika kila mila atakayefanya mazuri atalipwa mazuri, na atakayefanya mabaya atalipwa mabaya. Muhimu ni uwe umwamini Mwenyezi Mungu, wa huwa mu'minun, ukawa unamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu Waislam, turudini ndani ya Qur'anul Karim. Hayo maneno yote unayoyasikia hayamo ndani ya Qur'an, na leo tunataka kutoa dalili ndani ya Qur'an kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazikubali hizi mila tatu. Na jambo la kushangaza ni kwamba baadhi ya watu wanakwambia kwamba mila ni moja tu, yani baada ya kuja Mtume Muhammad mila ni moja. Iko wapi dalili ya kuonesha kwamba mila ni moja? Je, hamusomi Qur'an?
Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, am tahsabu annahum yasma'una au yaqilun inhum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad, je, wadhani kwamba hawa wanasikia na kutumia akili zao? La, la, la. Inhum illa kal an'ami, hao ni kama wanyama, hawasikizi na wala akili kutumia hawatumii. Bal hum adallu sabila, yani yule asotumia akili yake katika dini, huyo ni katika mina dhalin. Na haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, sio yangu. Am tahsabu anna aktharahum yasma'una au yaqilun inhum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. Yule asosikia na kutumia akili, ambapo wengi wanakwambia usitumie akili katika dini, lakini Mwenyezi Mungu anakwambia utumie akili yako, ama utakuwa ni katika dhalin, kwa sababu dhalini ni yule asojijua. Kwa hivyo ndugu Waislam, tutatoa dalili kutoka ndani ya Quran kuthibitisha kwamba mila ni tatu. Mila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizi mila tatu anazitambua na anazikubali ila qiyami saa, mpaka siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wama anzalna alayka alkitaba illa litubayyina lahum alladhi ikhtalafu fihi. Mwenyezi Mungu asema wama anzalna alayka alkitaba, amwambia Mtume Muhammad, wala hatukuteremshia wewe kitabu illa litubayina lahum alladhi ikhtalafu fihi, isipokuwa uwabainishie yale walokhtalifiana, wala sio kwamba kimekuja kitabu ili ifute Taurati na Injili. La, Mwenyezi Mungu ameleta Quran ili awabainishie kwa yale walokhtalifiana, wala sio kwamba kimekuja kifute vile vitabu vingine, la, abadan. Aya nyingine Mwenyezi Mungu asema wa kaifa yuhakimunaka wa indahum at-taurat fiha hukmullah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, amwambia Mtume, vipi anakuhukumu wewe Mtume Muhammad na wao wako na kitabu chao Taurat. Mwenyezi Mungu anakitambua kitabu chao, hakusema kwamba kimezuliwa, kimeongezwa maneno, la. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa indahum at-taurat fiha hukmullah, na wako na Taurati, wao wako na kitabu chao Taurati, ambao Taurati kwa lugha ya Ibria, fiha hukmullahi, muna hukmu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni dalili kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu anakitambua kitabu cha Taurati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya nyingine atuambia wa anzalna ilaika alkitaba bilhaqqi, na tumekuteremshia wewe Mtume Muhammad kitabu bilhaqi, yani Quran tumekuteremshia kwa haki, musaddiqan lima baina yadayhi. Kitabu chenyewe Qur'ani kiloteremshwa kimeteremshwa musaddiqan lima baina yadayhi, kimekuja ili kiswadikishe Taurati na Injili. Yani nini musaddiqan lima baina yadayhi? Yani Qur'ani imekuja kutuambia kwamba at-Taurati kwa lugha ya Ibria ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, Al-Injil kwa lugha ya Aramia ni kitabu cha toka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu, musaddiqan lima baina yadayhi. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa muhaiminan alayhi. Nini maana wa muhaiminan alayhi? Yani na kimekuja kuwazidishia baadhi ya mambo. Yani katika Taurati na Injili kuna halali ilikuwa ni muhaddada, Mwenyezi Mungu amewapa vitu kadhaa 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 kadhaa, lakini Qur'ani ikaja kuambia kwamba la, halali ni wasi, yani imepanuka. Kwa hivyo ndo wa muhaiminan alayhi, lakini sio kwamba kimekuja kufuta Taurati, la, wa muhaiminan alayhi. Mwenyezi Mungu aendelea sema fahkum bainahum bima anzala Allah, yani hukumu baina yao bima anzala Allah, kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu. Wala tattabi ahwaahum, wala usifuate matamanio yao, amma jaaka min alhaqi, kwa yale yaliyokujilia wewe kutokana na haki. Likulli, sasa sikiza hapa, Mwenyezi Mungu anasema likulli ja'alna minkum shir'atan wa minhajan, kila mmoja wenu tumemjalia yeye na kifungu cha sheria. Shir'atan, yani sio shari'atan. Mwenyezi Mungu amesema shir'atan, yani kifungu cha sheria, wa minhaja, na mwelekeo, likulli, kila mmoja, ummatu Taurat, ummatu Injil, ummatu Quran. Likulli ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, nyote tumaja ambao shir'atan wa minhaja, hiyo ndio mila. Maana ya mila ni shir'atan wa minhaja, hiyo ndio mila. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya nyingine amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walan tardha anka alyahudu wala naswara hatta tattabi'a millatahum. Mwenyezi Mungu hakusema hatta tattabi'a kitabahum, la millatahum. Milla ni hii, likulli ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kila mmoja tumempa kifungu cha sheria na mwelekeo, kila mmoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala endelea, walau shaa Allahu laja'alakum ummatan wahida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walau shaa Allahu, na lau angetaka Mwenyezi Mungu, lakini hakutaka. Na lau angetaka Mwenyezi Mungu, yani kama mnavyotaka nyinyi kwamba umma uwe ni mmoja tu wa Kiislamu, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka hivyo. Kwa hivyo wewe ujue unapingana na mashiatullah wakati unaposema kwamba mila ni moja tu. Mwenyezi Mungu hakutaka hivyo, asema walau shaa Allahu laja'alakum ummatan wahida. Lau lingetaka ningewafanya uwe umma mmoja tu peke yake, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka, ametaka kuwe na ummatu Taurat, ummatu Injil na ummatu Quran. Walakin liyabluwakum fima atakum, lakini liyabluwakum, ili apate kuwaonja nyinyi, fima atakum, kwa yale alowapatia, alopatiwa Taurat, alopatiwa Injil na alopatiwa Quran. Liyabluwakum fima atakum, kwa yale tulowapatia. Kisha Mwenyezi Mungu asema walakin fima atakum fastabiqul khairat, shindaneni katika khairi. Wacheni mambo ya kuangalia huyu ni kafir, huyu ni nani, la, huyu hayuko sawa, huyu yuko sawa, huyu ibada yake la la la. Mwenyezi Mungu asema fastabiqul khairat, shindaneni katika mambo ya khairi. Ila Allahi marji'ukum jami'an, nyote mutarudi kwa Mwenyezi Mungu. Fayunabbiukum bima kuntum fihi takhtalifun, atawaambia kwa yale mlokuwa mkikhtalifiana katika hizo mila. Yeye ndo atakayetuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Lakini sisi fastabiqul khairat, tushindane katika mambo mazuri. Likulli ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kila mmoja. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, na aya kama hii ni dalili kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazikubali hizi mila tatu. Wewe ukatae utake, Mwenyezi Mungu anazikubali. Mashiatullah huwezi kuyabadilisha. Wama tashauna illa an yasha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema lile ambalo hamulitaki nyinyi, basi Mwenyezi Mungu akiwa ametaka ametaka, basi hakuna wa kumpinga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha kwenye aya ambayo kwamba inathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu anazikubali mila zote. Asema innal ladhina amanu, alladhina amanu ummatu Muhammad, hakika wale ambao kwamba amanu, walioamini, ambao ni katika ummatu Muhammad, walladhina hadu, na wale ambao kwamba walioko katika mila ya Nabii Allahi Musa alayhi salam, wanaswara, na mila ambao kwamba ni ya Nabii Allahi Isa, waswabiina, na mila nyinginezo katika zilizoko katika ardhi. Man amana billahi, mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu, ukaamini kwamba Mwenyezi Mungu yuko, kisha endelea wa amila swalihan, na ukafanya mazuri. Man amana billahi wal yawmil akhir, na ukaamini siku ya mwisho, yani ukaamini kwamba kuna hesabu, ukaamini kwamba kuna thawabu, ukaamini kuna adhabu kesho siku ya kiyama, ukawaamini vitu kama hivyo.
Basi waamila salihan, na kisha ukafanya mema, falahum ajruhum inda rabbihim. Mwenyezi Mungu amezitaja mila tatu na sabiina pia nao wameingizwa, akatoa masharti yake ya kwamba watakaokuwa ambao kwamba hawatohuzunika na watakaokuwa hawatakuwa na hofu na watalipwa kesho siku ya kiyama ujira wao. Mwenyezi Mungu amewataja alladhina amanu walladhina hadu wanaswara wasabiin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wote hawa atawalipa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatambua kibla cha kila mila. Mwenyezi Mungu anakitambua kibla cha millat ummat Muhammad, millatu ya Nabii Allah Musa na mila ya Nabii Allah Isa. Mwenyezi Mungu anavitambua kibla vyao. Mwenyezi Mungu anasema wala in ataita alladhina utul kitaba bikulli ayatin, na lau utawajilia wale ambao kwamba waliopewa kitabu na kila aina ya dalili, mattabi'u qiblataka, hawatofuata kibla chako. Wama anta bitabi'i qiblatahum, wala wewe sio mwenye kufuata kibla chao. Wama ba'dhuhum bitabi'i qiblata ba'dhi, wala baadhi yao si wenye kufuata kibla cha baadhi. Yani Mwenyezi Mungu kila mila ameipa kibla chake. Ummatu Muhammad Masjid Haram, ummatu Taurat waelekee Baitul Maqdis. Kwa hivyo kila mmoja amepewa kibla chake na Mwenyezi Mungu anavitambua vibla vyote. Walikulli wijhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat. Mwenyezi Mungu asema kopote mnapoelekea, wanaoelekea Mashriq wamemuelekea Mwenyezi Mungu, wanaoelekea Masjid al-Haram wanamuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fastabiqul khairati, shindaneni katika mambo ya khairi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika sura aya ambayo kwamba inazungumzia kuonesha dalili kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazikumbuka sehemu za ibada za mila zote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqq, wale ambao kwamba wametolewa ndani ya majumba yao bighairi haqi, pasi na haki, illa an yaqulu rabbuna Allah, isipokuwa wamesema rabbuna Allah, mola wetu ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walaula daf'u Allahi an-nasa ba'dahum bi ba'd lahuddimati sawami'u. Mwenyezi Mungu asema lau si ile sunna ya Mwenyezi Mungu, sunnatul kaunia ya tadafu baadhi yao kwa baadhi, lahuddimati sawami'u, kungevunjwa as-sawami'u. As-sawami'u hizi ni sehemu za ibada za wale wanavyuoni wa Kiyahudi, hizo ni sehemu zao za ibada, sawami'u. Wabi'un, na makanisa ambao ni sehemu za manaswara za kuabudu. Wasalawatu, na sehemu za ibada zozote ambazo kwamba watu wameweka ambao kwamba ni sehemu za ibada. Wa masajidu, na misikiti. Yudhkaru fiha smullahi kathiran, hutajwa jina la Mwenyezi Mungu kwa wingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mila zote hizi anazitambua, mpaka sehemu za ibada zao Mwenyezi Mungu anazitambua. Anasema yudhkaru fiha smullahi kathiran, hutajwa jina la Mwenyezi Mungu tena kathiran, kwa wengi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatambua mpaka haji zao. Sisi tuko na haji yetu na wao wako na haji zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia likulli ummatin ja'alna mansakan hum nasikuhu, kila umma, ummatu Taurat, ummatu Injil, ummatu Quran, likulli ummatin ja'alna mansakan, tumeajalia kila mmoja iko na hija yao, mwenye kutekeleza hija kama ile. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazitambua ibada za mila nyingine na ibada za mila yetu pia, Mwenyezi Mungu zote anazitambua. Na mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kutuonesha kwamba anakitambua kitabu cha Taurat, Injili na kitabu cha Al-Quran.
Kwa dalili kutoka ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu atuambia kwenye aya, watara kulla ummatin jathia kullu ummatin tud'a ila kitabiha. Mwenyezi Mungu asema siku ya Kiyama kila umma utakuwa una hofu. Kisha asema kullu ummatin tud'a ila kitabiha, kila umma utaulizwa kuhusu na kitabu chake. Ummatu Taurati wataambiwa leteni Taurati ambayo ni Taurati ya lugha ya Ibria, sio Taurati ya kutafsiriwa ama ya sasa ilizotungwa, la, upate Taurati ile yenyewe ya Ibria na ziko, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno yake ameyahifadhi. Na ummatu Isa na wataambiwa leteni Injili, na ummatu Muhammad wataambiwa leteni Quran. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavitambua vitabu vyote. Kesho siku ya Kiyama kila mmoja utaulizwa na ataitishwa kulingana na kitabu chake na kuulizwa kulingana na kitabu chake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizi ni dalili ziliomo ndani ya Quran kuonesha na kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazitambua mila zote tatu. Kwa hivyo jambo la muhimu Mwenyezi Mungu analotaka, fastabiqul khairat, tushindane katika mambo ya khairi. Millatu Taurat, millatu Injil, millatu Quran. Mwenyezi Mungu anatuambia tushindane katika mambo ya khairi. Tuache kusema huyu ni kafiri, huyu ni Muislamu. Hiyo ni mwenye kusema maneno hayo ni Mwenyezi Mungu ndo aseme kwamba fulani ni kafiri, lakini mimi na wewe hatuna haki ya kumhukumu mwanadamu yoyote. Sisi ni kuishi kama wanadamu kwa mahaba na kupendana. Ama masala ya Mwenyezi Mungu, masala ya dini ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho ndio atakwenda kutuhukumu.